Akimuona tu anamjua.
Ambaye ndio kaka au?
Anamjua au?
Sijui mwenyewe.
Ndio au huyu ndio alimpiga sindano ya ganzi.
Kwani hawajampiga ganzi?
Au
Anasema hao ametegwa tu.
Wametegwa?
Ngoja atuelezee, atatuelezea.
Changamoto, changamoto.
Wewe
Kimbia hapa.
Ila angalia kidogo kidogo, naamini.
Eti kaka.
Hapo wanamtega, yaani mmemletaje hadi hapa kufika hapa?
Mara hasira kwanza.
Yaani hao
Ana hasira na yule. Kwani huyu ndio Simba timu ah?
tunawatega. Yaani unaweza kuwatega. Au kwa mfano kama hao kuwaleta.
Kwa majina yangu ninaitwa Proches Rongoma, ni afisa wa wanyamapori mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, kwa kifupi tunaita TAWA. Kwa kifupi TAWA inasimamia matumizi ya rasilimali ya wanyamapori katika maeneo yanayojulikana kama mapori ya akiba au game reserves, lakini pia kuna maeneo ya mapori tengefu ambayo yanaitwa game controlled areas. Lakini pia tunasimamia maeneo ya wazi yote yenye wanyamapori. Hata hapa mjini Morogoro wanyamapori waliopo wanaweza kusimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Ila pia tunasimamia maeneo ya hifadhi za jamii yanayojulikana kama WMA, Wildlife Management Areas, kwa kushirikiana na jamii zilizoanzisha maeneo hayo. Kwa hiyo TAWA tunasimamia maeneo hayo, lakini pia tunafanya matumizi ya wanyamapori na tunayasimamia aina mbili za matumizi. Tunasimamia matumizi ya wanyamapori ya uvunaji kwa maana ya uwindaji kwa mfano, au ufugaji wa wanyamapori. Uwindaji unaweza ukawa wa kitalii au wa chakula, kwa sababu tunawinda pia kwa ajili ya vyakula katika maeneo yaliyotengwa, na uwindaji wa kitalii kwa ajili ya kupata nyara za wanyamapori. Lakini pia tunafanya utalii wa picha ambao ndio maeneo mengi hasa maeneo ya hifadhi za taifa ndio wanachokifanya. Lakini pia maeneo ya TAWA ambayo tunasimamia kama hapa Morogoro tuna eneo la jirani la lililoko pwani la Pande Game Reserve, Wamimbiki Game Reserve. Kule tunafanya utalii wa picha. Lakini nimehitaji ya Pande ambayo iko Dar es Salaam, ni eneo letu pia Game Reserve ambayo tunafanya pia utalii wa picha. Kwa hiyo unakuta maeneo yale hatufanyi uwindaji kwa sababu hatuna vitalu, na uwindaji wa kitalii unafanyika kwenye vitalu vilivyotengwa, na katika vile vitalu tunaweka wawekezaji. Na katika uwindaji tumeanzisha pia zao jingine la uwekezaji kwenye maeneo ya Swaika au tunasema Special Investment Concession Areas, ambazo hizi tumezitenga kutoka vile vitalu vya uwindaji kwa kuangalia wawekezaji ambao wanatumia vipato vikubwa. Kwa hiyo pia tumeweka daraja fulani ambalo pia kuna kundi la watu ambao wanataka uwekezaji mkubwa na pia wanapata wale wateja wenye mahitaji makubwa, wanafanya nao masuala ya utalii ambao utakuwa ni uwindaji unaweza ukawa ni uvunaji kwa maana ya utalii wa uvunaji, kwa maana ya uwindaji wa kitalii au vinginevyo, lakini pia utalii wa picha. Sasa hapa Nane Nane mwaka huu wa 2025 ambako kauli mbiu yetu ni tuchague viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwenye uhifadhi pia tukipata viongozi bora watatusaidia kwa sababu maeneo yetu ya uhifadhi yanapata changamoto pia ya uvamizi, ambako tukipata viongozi ambao wana ile shauku ya uhifadhi watatusaidia pia kusimamia. So hata sisi kushiriki Nane Nane inatusaidia kupaza sauti kwenye kauli mbiu hii. TAWA kama nilivyosema, tunasimamia matumizi ya uvunaji na yasiyo ya uvunaji. Hapa tuna bustani ndogo ya wanyamapori. Kwa hiyo TAWA tunasimamia uanzishaji na uendelezaji wa miradi ya ufugaji wa wanyamapori. Huu ni mfano wa bustani ambako tunashirikiana na wenzetu wenye bustani ya wanyamapori ya Dar es Salaam Zoo ili wananchi wapate darasa la moja kwa moja kwamba ukianzisha bustani ya wanyamapori inafananaje, au ukianzisha ranch ya wanyamapori inafananaje, au ukianzisha shamba la wanyamapori linafananaje. Kwa hiyo hapa tunakuwa na wanyama Katika bustani wanaowekwa kwenye vizimba. Mara nyingi wanyama kwenye bustani za wanyamapori tunaweka kwenye vizimba vya vidogo na vya saizi ya kati, kutokana na wakati mwingine tabia ya wanyama. Ukiwakuta wanyama kama fisi wanaopenda kutembea sana, utatengeneza banda kubwa kidogo. Ukiwakuta wanyama kama duma wanaopenda kukimbia, pia utatengeneza banda angalau lina mimiki ile hali yao ya ukimbiaji, ya utembeaji na kadhalika. Ukimkuta mnyama kama chui, utamtengenezea banda ambalo utamwekea mazingira pia ya kupanda na kushuka, maana chui anapenda kukaa juu muda mwingi. Ukimwona mnyama kama simba kama tulionao hapa, lazima pia utamimiki tabia yake. Simba wanapenda kukaa kwenye familia, wanawinda kwenye familia. Utahakikisha simba yupo mmoja, wawili, watatu, amini zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, ili ile kale. Lakini ukimkuta chui, kwa sababu wanapenda kuishi kila mmoja kivyake, na wewe utakuta tumemweka labda chui mmoja, kwa sababu huwezi kuwaweka chui pea kama hawako kwenye joto. Kwa hiyo elimu tunayotoa kuhusiana na ufugaji ni pamoja na kuwapa watu tabia za wanyama ili wanapokuwa wanafanya ufugaji waelewe ni wanyama gani kwa kiasi gani waishi kwenye eneo gani, ukubwa wa eneo, vezazi capacity yake, uwezo wake wa wanyama na aina ya ufugaji unaoifanya. Kwa hiyo hapa tuna wanyama sio wengi, kwa idadi wanaonekana ni wachache, lakini wa jamii tofauti. Tunao simba kama tunavyowaona hapa. Tuna simba hapa ni wadogo kwa maana ya umri. Simba utamfahamu mwenye umri mkubwa kama ni dume, unaweza ukaona pia mabadiliko ya zile sharubu zake zinatoka kwenye kahawia, sijui ni njano, kwenda kwenye weusi. Lakini simba mdogo ambaye ni dume hana hizo. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kumtofautisha kati ya dume na jike, kwa sababu wote kwa wakati wakiwa wadogo wanafanana. Kwa hiyo ukitaka kumjua dume lazima utaangalia sehemu zake zile za maumbile ya kiume. Kwa hiyo hapa tuna simba wadogo wawili, wana kati ya umri wa mwaka mmoja au na nusu hivi, lakini kadume kameshaanza kuonekana kwa sababu eneo la kichwa chake kinaanza kuanza kupata nywele kwa mbali. Kwa hiyo sasa inamrahisishia mtu ambaye ni hana taaluma ya wanyamapori kufahamu dume kwa haraka. Kwa hiyo hawa ni wanyama ambao ukishapata leseni ya ufugaji tunakupa vibali vya kwenda kukamata wanyamapori wa mbegu. Ukienda kukamata wanyamapori wa mbegu, tunashauri ukamate dume na jike ili uweze kupata uzao. Kwa hiyo katika bustani zetu tumeendelea kupata wanyamapori wanaozaliwa. Kwa mfano bustani yetu ya Dar es Salaam Zoo ambayo tunashirikiana nayo hapa Nane Nane Morogoro, wameweza kuzalisha simba. Na ukimzalisha sasa simba ambaye anatokana na mnyama uliyemtoa porini, unaweza ukamfunza kwa urahisi, kwa sababu yule utamwanzia akiwa mdogo. Unaweza ukaamua ukaanza kumhudumia ili kumfanya awe na tabia kidogo isiyokuwa na ile tabia ya asili ya simba ya porini. Lakini umri wa simba pia unaonyesha ni wakati gani uwe karibu na simba hata kama umeanza kumlea, na ni wakati gani ukae mbali naye. Kwa hiyo simba akishafika miaka 2 ambayo ni simba wa kuanza kuzalisha na kuzaa, basi unaona kabisa maumbile yake na umri wake vinaweza vikakufanya wewe ukaanza kutengeneza umbali na mnyama yule, kwa sababu asili ya mnyama wa porini haifutiki kabisa. Hata kama atapata mafunzo kwa muda fulani akawa na tabia ya kibinadamu, lakini ile asili sisi watu wa uhifadhi tunasema huwa haiishi, ile trait haipotei kabisa. Kwa hiyo hata watu wa ufugaji wanapokuwa wanaendesha miradi ya ufugaji, kuna wanyama wanaokula majani, kuna wanyama wanaokula nyama. Tabia zao tunawaeleza kwamba kwa tabia za wanyama wanaokula majani unaweza ukawa naye karibu zaidi kuliko mnyama anayekula nyama, kwa sababu mnyama anayekula nyama kujeruhi ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hapa Nane Nane Morogoro tumewaletea wananchi wanyama tofauti. Tuna ndege aina mbili hapa, tuna crown crane, wengine wanamuita ndege wa Uganda kwa sababu ni anaonekana kwenye bendera ya Uganda, lakini tuna ndege wanamuita bwana usafi, sisi tunamuita Marabou stork. Yeye anapatikana maeneo yale yenye uchafu uchafu, anasafisha mazingira. Tunao kobe. Kobe tuliye naye hapa ni kobe mkubwa. Tumezoea kuwaona kobe tofauti katika maeneo yetu tunayoishi, lakini ukimwangalia kobe tuliye naye ni mkubwa zaidi. Huyu ni kobe ambaye kwa asili anatokea visiwa vya Shelisheli na Madagascar.
Lakini kwa Tanzania sasa, wale watu wanaofanya ufugaji tumewaruhusu kuwaingiza kwa ajili ya kubadilisha mbegu na kuvutia wageni, kwa maana bustani za wanyamapori zinahimiza, yani zinatusaidia kwenye kufanya utalii wa ndani. Watu wanaoingia hapa au wananchi wanaoingia hapa ni wa kipato cha kati au cha chini. Kwa hiyo unakuta kwenda kwenye yale maeneo ya asili inaweza ikawa changamoto, kwa sababu ili kwenda eneo la asili lazima ufanye safari, uandae fedha, ujue kabisa nitapata usafiri wa kwenda kuzunguka porini, nitaweza nikapata tour guide wa kunielekeza wanyama nitakao kutana nao na kadhalika. Kwa unakuta watu wengi hawawezi hiyo, lakini kwa huu utalii wetu wa ndani mdogo, kwa kuzingatia uanzishaji wa bustani za wanyamapori, basi umeweza kuwasaidia wananchi kuweza kuwaona wanyamapori kwanza kwa karibu, lakini pia kwa gharama za chini. Ndani ya TAWA, muda kwa kuongezea, hizi bustani za wanyamapori zimetuwezesha pia kufanya kitu kimoja kinachoitwa uendelezaji wa bucha za wanyamapori. Tumeruhusu watu kupata leseni za kuanzisha bucha za wanyamapori, kwa maana ya watu wapate kitoweo kwenye bucha, kitoweo halali kwa gharama sahihi na kwa leseni stahiki. Kwa hiyo unakuta kwa kuanzisha bustani za wanyamapori, wale waanzishaji wanazalisha wanyama, kwa maana ya sasa watazaa kule kwenye miradi yao, watapata wanyama wa kuwavuna. Kwa hiyo watafika TAWA na kusema nina stoku ya pofu kadhaa, nina stoku ya pundamilia kadhaa, nina stoku ya labda swalapala kadhaa, kwa hiyo ninahitaji kuwavuna kwa ajili ya bucha. Kwa hiyo sisi tutampa vibali, atafanya uvunaji. Utakuta sasa wananchi wanaweza wakapata kitoweo cha nyama pori kwa kuenda maeneo.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.